Serikali tunao wajibu wa kufungua milango ya kuwapatieni taarifa. Mkikosa taarifa sahihi kutoka kwenye vyanzo sahihi, serikali hatuna sababu ya kuwalaumu mkiandika maandishi yasiyokuwa sahihi. Manake sisi ni wajibu wetu kuhakikisha tunafungua milango ya nyinyi kupata taarifa sahihi. Nisaidieni. Yaani azimio hili nafikiri linatakiwa lianze kazi leo. Nisaidieni kuniambia tu kwamba wizara fulani tukitafuta taarifa wanatuzungusha, mimi nitakula nao sahani moja. Na ndio maana tuna kikao kazi kinaenda kufanyika Njombe. Tunataka maafisa habari wote kuanzia wa taasisi, wa mashirika, wa wilaya, wa mikoa, wa wizara, usiku na mchana wawe na mahusiano mema na kuhakikisha wamekuwa daraja linalofungua milango kati ya wanahabari wa Tanzania na serikali ili kuhakikisha wananchi wanapata chakula sahihi cha ubongo kupitia taarifa sahihi. Kwa kama kuna mtu akipiga piga simu huko anakwamishwa, sisi hao ni sehemu yetu. Na mwaka huu tumekubaliana katika mpango kazi wetu, wako watu ambao wamekuwa sugu kwa kuzungusha tu. Unamtafuta taarifa ya habari, unataka kubalance story, hapokei simu. Anatuma message, yuko kwenye kikao. Wewe huko una deadline. Unajua kabisa baada ya muda fulani story hii nitashindwa kuiandika. Matokeo yake unalazimika kumtafuta mtu mwingine ambaye baadaye anakupigia tena simu kukulaumu ya kwamba wewe ulibalance vipi? Huyo sio msemaji, sisi ndio wasemaji, taarifa alizokupa za uongo. Wewe kwa nini mlango wako uliufunga ukaninyima mimi kutimiza majukumu yangu? Jambo hili nina uhakika nalo. Kwa hiki kipindi ambacho Mungu amenipa kibali cha kukaa kwenye wizara, niachieni na furaha mtaipata.